Yeah. Mwana HAS_BILLION ni kutokana na tukio lililojitokeza siku ya jana, ambapo najua kuna video ambazo umeziona sana kwa social media platforms, lakini pia kuna video ambazo mnaziona zikiwa zinapita juu ya hii video zikimuonesha namna ambavyo Harmorapa kwa bahati mbaya jana ameweza kukutwa na kadhia ambayo najua wote tuliweza kuiona. Sasa niko na bosi wake kwa sababu nimelazimika kumtafuta kutokana na habari ambazo zimesemekana kwamba alimpatia pesa kwa ajili ya kwenda kushoot na ile pesa jana imechukuliwa, lakini pia kuna simu ambayo aliibiwa Harmorapa na baadhi ya matukio mengine ambayo yalikuwa sio mazuri. Sasa naomba tuzungumze na bosi Akida. Heshima yako.
Safi babu, vipi?
Kwa maisha, pole na majukumu.
Shapoa, shapoa.
Hebu ningetamani ufafanuzi kwanza, wewe kwa wale ambao labda huenda hawafahamu industry ya muziki na namna ambavyo inafanya kazi na Harmorapa, unafanya naye kazi kwa mirengo gani?
Harmorapa ni kijana wangu, nimeamua kumsaidia kimuziki. Nimeamua kumsaidia kimuziki angalau kwamba sijamtambulisha kwenye lebo yangu, lakini ni kijana wangu ambao kwamba kazi zake zote nazisimamia mimi kimuziki.
Okay, sawa. Jana kuna tukio ambalo limejitokeza ambalo lilikuwa sio zuri mitandaoni. Nadhani wewe ni sehemu ya watu ambao pia ulifanikiwa kupata nafasi ya kuweza kuliona. Nini mtazamo wako juu ya lile tukio?
Lile tukio mimi moja kwa moja nalani vikali kwa mwandishi wa habari Due. Kitendo alichokifanya ni kitendo cha kinyama, ni kitendo kibaya. Kitendo cha kumpigia simu msanii kwa ajili ya kufanya interview, baadaye unampeleka kwenye genge la wahuni kwa nia ya kumteka. Kwa tasnia ya vyombo vya habari, amekiuka mipaka ya vyombo vya habari. Leo sisi tunafikiri kwamba mwandishi wa habari ni mtu ambaye kwamba ni mikono salama. Sasa hivi imeshakuwa kwamba mwandishi wa habari sio mikono tena salama. Kama unaweza kushirikiana na wahalifu kwa ajili ya kumteka mtu, kumnyang'anya mali zake, kumnyang'anya vitu vyake na kumtukana na kupigwa, mwandishi wa habari umepoteza sifa za kuwa mwandishi wa habari. Sio vizuri kitendo kilichotokea. Ndio.
Ningetamani kufahamu jambo moja kuhusiana na namna ambavyo kwa upande wa Harmorapa ametoa taarifa za kupotelewa na kiasi kikubwa sana cha fedha, na ukiangalia sasa hivi maisha ya vijana tulio wengi tunapambana sana kuhakikisha tunapata chochote kitu ili maisha yaweze kwenda. Ametaja zaidi ya milioni 3 na amesema kwamba ni pesa ambayo ulikuwa umempatia kwa ajili ya kushuti. Liweke sawa.
Nilimpa bilioni 5, milioni 3 kwa ajili ya video na milioni 2 kwa ajili ya audio. Na mambo mengine ambayo yeye aliorodhesha kwangu. Basi mimi nikamchukua na gari yangu nikambashi mpaka Sinza hapo nikamwacha, kwa kuwa alikuwa anasafiri, nikamwacha. Lakini baada ya muda wananipigia simu kwamba zile hela zimepotea.
Yeah. Ninahitaji kupata ufafanuzi kwenye pesa ambayo ni milioni 5 ambayo ulikuwa unasema kwamba imepotea. Hatua gani ambazo umezifanya kuhakikisha kwamba haki inapatikana?
Hatua kwanza niliyofanya ni kufungua kesi ya uzalishaji uliozalishwa wa kijana wangu na kitendo cha kiuni kilichofanyika na kunyang'anywa pesa. Kwa hiyo nimefungua RB ya kituo cha polisi Oysterbay. Kwa hiyo sheria tunasubiri zifuate mkondo wake. Ndio.
Na ni upi ujumbe wako, kwa sababu tayari jina la Akida limeshaanza kuchafuliwa. Kuna kelele nyingi, kuna migongano mingi, tunaona pia kuna fujo mpaka unaingiliwa sehemu ambayo inabidi ufanye interview kwa ajili ya kukamilisha hili liwe clear.
Nilichoamua mimi kwamba kwanza kumshtaki huyo ambaye kwamba amezalisha jina langu na sehemu zote zile ambazo kwamba mimi nimechafuliwa, aidha kwa kutukanwa, aidha kwa kuongelewa jina langu vibaya. Kwa hiyo mimi nitaenda mahakamani kwa ajili ya kufungua hiyo kesi ili kwamba niangalie haki inapatikana vipi, lakini siwezi kukubali kwamba jina langu linachafuliwa kirahisi rahisi kiasi hicho.
Okay, sawa. Sasa hivi una vijana wengi ambao pia nimepata, unaweza kuongea nayo. Mwana HAS_BILLION, ni mambo yamekuwa ni mengi kidogo. Wakati tunaendelea na exclusive interview, kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa. Kuna vijana wengi ambao sasa hivi ni wanamuziki na wote pia wanafanya, na kinaweza katokea kilichomtokea mwenzetu ama mwenzao pia. Nini ujumbe wako kwa wasanii wako?
Wasanii wangu kwanza sasa hivi akipigiwa simu na mwandishi wa habari kwa ajili ya interview, inabidi sisi ndio tupange sehemu ya interview. Asikubali kwenda moja kwa sababu mpaka hapo waandishi wa habari wameshapoteza uaminifu. Kitendo cha mwandishi wa habari kushirikiana na watu wahalifu sio kitu kizuri. Tukategemea kwamba waandishi wa habari ni mikono salama, kumbe waandishi wa habari hawako kwenye mikono salama. Yeah. Kumchukua kijana kushirikiana na wa vijana wahalifu, mtu anapigwa, mwandishi wa habari uko hapo, ananyanyasika, ananyang'anywa mali zake uko hapo, sio kitu kizuri. Nalani sana kwa mwandishi Dua, amefanya vitu vibaya sana, kibaya sana, amezalilisha Media yake ya Wasafi amezalilisha sana. Umeelewa? Mtu kwamba mwandishi wa habari professional hawezi kufanya kitendo kama kile alichokifanya jana mtangazaji Duo. Ameharibu sana. Kushirikiana na vijana wa uhalifu ameharibu sana.
Shukrani sana.
Asante sana. Kupitia udhalilishaji uliotokea jana wa kumdhalilisha huyo kijana, wa kumpiga, kumteka, kumpeleka sehemu isiyojulikana, kumnyang'anya hela zake milioni 5 na 8,000, si ndio? Umeelewa? Ambazo alichukua kwa ajili ya kwenda kufanya nyimbo zake audio na shooting. Umeelewa? Mimi kama Akida OG niliamua kumsaidia Harmorapa jana nikiwa nasafiri, na nikambeba na gari yangu kumpeleka mpaka Sinza, kumwacha na mimi kuelekea safari nilikuwa nasafiri. Habari zenu jamani. Naitwa Akida OG, ni mkurugenzi wa makampuni mawili, Akida OG Entertainment, Akida Agent and Supplier. Niko hapa sio kwa ajili ya mapenzi ya Harmorapa na wewe jamaa yake. Niko hapa kwa ajili ya udhalilishaji waliozalisha jina langu na kumdhalilisha huyu kijana wangu. Kwanza niko hapa kwa ajili ya kulani tukio lililotokea jana. Tukio lililotokea jana la kinyama sana. Tukio lililofanywa na mwandishi wa habari sio zuri kwa jamii. Kwanza natoa shutuma na nalani vikali kwa mwandishi kwa jina anaitwa Due, nafikiri ni wa Wasafi, si ndio? Natoa malalamiko yangu makubwa kwa Due na media nzima ya Wasafi kwamba kitendo alichokifanya sio kizuri, ni cha kinyama na cha uzalishaji. Basi kupitia udhalilishaji uliotokea jana wa kumdhalilisha huyo kijana, wa kumpiga, kumteka, kumpeleka sehemu isiyojulikana, kumnyang'anya hela zake milioni 5 na 8,000, si ndio? Umeelewa? Ambazo alichukua kwa ajili ya kwenda kufanya nyimbo zake audio na shooting. Umeelewa? Mimi kama Akida OG niliamua kumsaidia Harmorapa jana nikiwa nasafiri, na nikambeba na gari yangu kumpeleka mpaka Sinza, kumwacha na mimi kuelekea safari nilikuwa nasafiri. Baada ya masaa mawili ananipigia simu kwamba hela ulizonipa bosi zimechukuliwa na hapa nilipo nimepigwa na sijui niko wapi maeneo ya, na nalazimishwa kufanya interview kama mlivyoona kwamba interview mtu anaambiwa kwamba sema hivi sema hivi, kama mtu ambaye anataka kumzalisha msanii wangu. Pia kwa ndugu waandishi, nafikiri mtu akiitwa mwandishi wa habari tunafikiri kwamba yuko sehemu salama, lakini mwandishi wa habari Due kumbe sio mtu salama kabisa, na amezalisha tasnia nzima ya vyombo vya habari kwamba kushirikiana na mtu ambaye ni mhalifu, mtu mwenye genge la kihuni, mtu ambaye alijiorganize kufanya tukio la kijambazi la kumteka mtu, mwandishi wa habari, mtu anatekwa, ananyanyaswa, anapigwa, mwandishi wa habari uko hapo. Nalani vikali na nitachukulia hatua, na nimeshafungua kesi juu ya Harmorapa na nitaenda mahakamani, nitashtaki mwandishi wa habari huyo na nitashtaki na media hiyo, kwa sababu kwanza wametumia jina langu kunitukana, na hela niliyompa msanii kwenda kufanya nyimbo wameichukua. Sasa kama Harmorapa kama Harmorapa amekosea, kuna vyombo vya sheria, kuna vituo vya polisi, ulitakiwa uanzie huko, sio kujifanya mbabe kuanza kumzalisha. Huyu ni mtoto mdogo, halafu isitoshe alikuwa yuko peke yake. Mwandishi wa habari huko pale unachukua matukio, mtu anadhalilishwa, sio vizuri. Nalani vikali, nalani vikali kuanzia jeshi la polisi mpaka serikali. Naomba wachukulie hatua hili swala kwa jinsi ilivyofanya. Huyu mtoto ameathirika kisaikolojia, hatujui kiundani kwa sababu ni mtoto wa kiume. Kitendo kilichofanyika sio kizuri, na lani. Kwa hiyo itafikia mahala mwandishi wa habari akimpigia msanii, tutashindwa kumpeleka msanii kwa sababu kumbe kuna dili ya mhalifu kushirikiana na mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya mapenzi ya Harmorapa na mtoto wake, nipo kwa ajili ya kulani kitendo cha kinyama kilichofanywa na mwandishi wa habari, kwa sababu chanzo kikubwa ni mwandishi wa habari kumpeleka mtu mafichoni kwa ajili ya kupanga njama ya mtu kutekwa. Harmorapa ni mtoto mdogo, ana namba zake za simu, unaweza kumpigia ukaongea naye, unaweza kumpeleka polisi, vyombo vya habari, vyombo vya sheria vikachukua sheria zake. Umeelewa? Sasa acha Harmorapa alie. Harmorapa ameumia.
Na nyinyi kama waandishi wa habari, naombeni mlichukulie kiukubwa na mlipeleke mbele, lisio la kwamba la kuchukua hizi habari afu mkazificha. Hili swala ni baya. Hili swala hata mwandishi wa habari linaweza likakukuta. Chukulia kiundani, chukulia kiuzito swala la kutekwa na watu ambao watano, wa sita, saba, nane, tisa, wakakuweka chini mtu mmoja, alafu wakakulazimisha useme wanachokitaka wao, sio kwa matakwa yako. Ni usiku, ni Kinondoni, yuko peke yake, ana msaada, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa hela, analazimishwa kufanya kitu na kuongea kitu ambacho yeye hakipendi. Wamefuta picha zake kwenye akaunti yake kilazima, wamefuta mambo yake makubwa, wamefuta mambo mengi, ana siri zake za kiofisi, ana mambo yake yote wameyafuta kwenye simu. Kwa hiyo mimi niko hapa, ndugu waandishi wa habari, naombeni mlibebe kwa uzito na mliongelee kwa uzito na mpaze. Vyombo vya habari vikiamua kulifikisha jambo mbele linafika haraka sana. Naombeni swala msilifumbie macho na lilaniwe vikali. Kwa kumalizia hapo, na ilani na mlani mwandishi wa habari Due kwa kitendo alichokifanya. Tutakutana mahakamani. Sijapenda. Na pia natoa angalizo na nasema kuanzia leo mtu asitumie jina langu kuliongelea vibaya pasipo na uhakika wa hicho anachokifanya. Sipendi. Mimi ni mtu mzima, sio msanii, ni mtu ambaye anajielewa. Kwa hiyo masuala ya usanii wapeleke kwenye wasanii wenzio, wasiongelee jina langu kwenye vyombo vya habari vibaya. Asanteni waandishi wa habari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.